Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kuelekea katika uzinduzi wa albamu ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni kwamba maoni ya watu yamekuwa ni mengi kuelekea uzinduzi huo wa albamu ambayo itakuwa na jina la The High School Album, albamu ambayo bwana tulikuwa tunaijua tokea mwaka jana, lakini hivi karibuni ndivyo tumeanza kupata update kwamba inatoka, na ameahidi mwenyewe Harmonize kwamba ilitakiwa toke tarehe 27 mwezi huu, lakini itatoka mwezi ujao Novemba tarehe 5. Na sababu za kudelay au kuchelewa kwa uzinduzi wa albamu hiyo ni kutokana na ratiba ambazo ziko tight sana kutoka kwake Harmonize Konde Boy bwana, ni kwamba bado yuko Marekani, lakini hivi karibuni tu atarudi kwa ajili ya uzinduzi wa albamu hiyo. Lakini pia vile vile sambamba na hilo ni kwamba huku mapokezi yamekuwa ni makubwa, pia vile vile watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu na maoni ya watu yamekuwa ni mengi, na pia vile vile ukizingatia swala zima la promotion strategies za albamu hiyo hapo ya Harmonize The High School Album zimekuwa ni za hali ya juu. Ni kwamba mpaka Harmonize ameamua anataka kuchukua billboard pale New York City, pale Times Square kwa ajili ya kupromote albamu hiyo, ili mradi tu kuhakikisha kwamba albamu hiyo inasambaa duniani kote, yani ulimwenguni. Hilo ndo lengo, ni kwamba hii ngoma, hii album itakuja kuwa worldwide, na pia vile vile ndo maana ameamua Harmonize afanye hayo yote. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ameamua kufanya, kutakuwa na surprise nyingi, na moja kati ya surprise ambazo nilishawahi kukusanua katika video zilizopita, kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu, ni kwamba Harmonize bwana anataka kufanya surprise moja kubwa sana, kwa sababu tumeona akiwa kama vile kuna vitu ambavyo vinaendelea na kutokana na ngoma ambazo zimeimbwa katika albamu hiyo kama vile Sorry ambayo imekuwa ni namba 1, na tunajua kabisa kwamba ngoma hiyo ya Sorry alikuwa amemwimbia Sara, yule mke wake aliyepita, binti wa Kiitaliano anafahamika kwa jina la Sara Michelotti. Ndo ngoma ambayo ameimbiwa inakwenda kwa jina la Sorry, na ngoma hiyo imekuwa namba 1 katika ngoma 20 ambazo zinapatikana katika albamu ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album. Lakini ukiachana na hiyo nyimbo ya Sorry kuwa namba 1 katika show ya Harmonize ambayo alifanya kule Las Vegas Marekani, ni kwamba alikuwa amevaa t-shirt ya njano na kaptula ya njano na sneaker nyeupe, lakini katika t-shirt yake bwana kulikuwa kumeandikwa maneno I love you, na pia kulikuwa kuna picha ya mwanadada Sara Michelotti ambaye alishawahi kuwa mke wake, lakini wakaachana tokea enzi zile za Mdudu Rona, na aka move on na akawa na Kajala, na pia vile vile akamintroduce mwanae ambaye anakwenda kwa jina la Zoo Konde Girl. So ukiachana na hayo yote, Sara bwana aliingia live na akadai kwamba ana mpango wa kurudi Tanzania, na watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba Sara wimbo namba 1 katika albamu ya Harmonize unaitwa Sorry ambao amemwimbia Sara. Na pia vile vile ukiachana na hilo, ni kwamba alishawahi kuvaa t-shirt ya Sara, yani t-shirt ambayo imechorwa picha ya Sara na ikaandikwa I love you. Na pia Harmonize huyo alivaa hivyo Las Vegas kule Marekani katika show yake. Na pia vile vile ukizingatia kwamba katika akaunti ya Instagram ya Sara ni kwamba kuna picha nyingi tu za Harmonize, hata katika Insta story pale kuna picha kibao za Harmonize, na bado Sara anajiita Sara TZ au Konde Girl. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Sara aliingia live na akaahidi kwamba atarudi Tanzania. Sasa ukizingatia kwamba kuna uzinduzi, na huu uzinduzi wa albamu hii bwana ni kwamba wimbo wa kwanza kabisa ameimbiwa Sara, watu wakawa wamesha note kwamba Sara atakuwa ndo moja kati ya surprise ambazo zitatokea katika albamu, katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Na pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo viko chini ya carpet. Kwa hiyo Sara anawezekana akarudiana na Harmonize kabla ya album kutolewa. So hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wameanza kukispeculate. Lakini leo bwana niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia issue nyingine kabisa ambayo ni maoni ya watu kuhusiana na baadhi ya ngoma baada ya kutolewa track list. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana ameshaachia cover photo ya Albamu hiyo, yani album cover imeshaachiwa na Harmonize, ameshaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile ametoa orodha ya ngoma ambazo zitakuwepo katika albamu hiyo, yani ile track list, ngoma 20 za moto kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Sasa tukiangalia ile track list ya nyimbo za Harmonize ambazo zitakuwepo katika album hiyo ya The High School Album, kama tunavyoifahamu bwana, kuna ngoma ya Sorry namba 1 ambayo ameimbiwa Sara, kuna ngoma namba 2 inaitwa Outside, ngoma namba 3 Serious Love, ngoma namba 4 Always, ngoma namba 5 Why featuring Sarkodie kutoka Ghana, ngoma namba 6 inaitwa Turn Up, ngoma namba 7 inaitwa Mtaji ambayo amemwimbia Kajala, ngoma namba 8 inaitwa Usia, ngoma namba 9 inaitwa Dunia, ngoma namba 10 inaitwa Mdomo featuring Ibra, ngoma namba 11 inaitwa Influencer, ngoma namba 12 inafahamika kwa jina la Mood featuring Naira Marley, ngoma namba 13 inaitwa Single, ngoma namba 14 inaitwa What Do You See, What Do You Miss, sorry, featuring Angela, ngoma namba 15 inaitwa I Can't Stop, ngoma namba 16 inaitwa One Question, ngoma namba 17 inaitwa Sanda Kalawe featuring Busiswa kutoka South Africa, ngoma namba 18 inaitwa Muziki, ngoma namba 19 inaitwa Kamaliza featuring Sholo Mwamba na ngoma namba 20 inaitwa Teacher. Maproducer ni pamoja na B-Boy Beats, Mr Salmon, Black Abba, Young Keys, Hunter, Daxo Charlie, DJ Tito, Lax, Ayo Kenny na YP Kizi, bila kumsahau Stevie. So hizo ndio track ambazo zimeachiwa na mtu mzima Harmonize, ambazo ameahidi kwamba katika hiyo ngoma, katika hiyo album, hizo ndio track ambazo zitakuwepo zimekuwa represented katika hiyo album ya The High School Album. Sasa moja kati ya wadau wa muziki wa hapa Tanzania, huyu hapa anakwenda kwa jina la Abu Kibanga, ni kwamba Abu bwana ameingia katika ukurasa wake wa Instagram pale, ameandika mambo mengi sana na amewauliza mashabiki wenzie, huyu akiwa kama shabiki namba 1 wa Harmonize, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe amemfollow Abu. Ni kwamba ameuliza kwanza kabisa, ameposti picha za Harmonize takriban kama 5 hivi, alafu akauliza pale kwamba ukiachana na Teacher, ngoma gani nyingine ambayo unaisubiri kwa hamu kutoka kwenye album ya High School kutoka kwake Konde Boy Harmonize? So hilo ndio swali la kwanza kabisa. Ukiachana na Teacher, ngoma gani nyingine unaisubiria zaidi kwa hamu au unahisi kwamba itakuwa kali kutoka kwake Harmonize? Nataka kusoma hapa comment haraka haraka. Kuna mtu hapa anaitwa Betty Mduana amesema kwamba Dunia, Mtaje, Sorry, Single, oh my god, itakuwa hatari. Mtu mwingine anaitwa Mwakijedo amesema kwamba bwana, Single na Dunia nazisubiria kwa hamu sana, zitakuwa ni moto. Shaidu underscore Isa amesema bwana, ushaamia young mwanakonde mwenzangu kweli. Kuna mwingine anasema bwana, Single baba, naisubiria kwa hamu sana, yani itakuwa ni ngoma kubwa sana. Ya Single ni moja kati ya ngoma ambazo Harmonize ameshaziachia vionjo kupitia kurasa wake wa Instagram. Alishawahi kuachia kionjo na alivujisha ngoma ya Single, Dunia, Mtaje, zote zilishavuja. So watu wengi sana wamekuwa wanaisubiria Single kwa sababu aliimba kipande na watu wakaipenda. Kuna swali lingine akasema kwamba bwana, ukiachana na What Do You Miss, wimbo ambao alioimba na Angela Black Angel, ni wimbo gani mwingine unaosubiri kwa hamu kutoka kwenye album ya High School ya Harmonize? Ya Abu Kibanga ameuliza tena swali lingine. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mimi nasubiria Midundo featuring Ibra. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi nasubiria hiyo ngoma ambayo ameiandika hapo inaitwa Why. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mimi nimeipenda sana Dunia, huyu anaitwa Hais Daddy amesema hivyo. Of course hiyo pia ngoma ya Dunia ni ngoma ambayo Harmonize alishaivujisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa wewe pia kama katika hii track list ambayo nimekutajia ngoma 20 za Harmonize, ngoma ipi ambayo unahisi kwamba itakuwa ni moto zaidi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.